Mtazamaji wa Khomein Online TV, habari za wakati huu. Karibu sana katika mazungumzo kutokea katika ofisi ya afisa maendeleo Manispaa ya Mtwara-Mikindani hapa kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika duniani ambayo inaadhimishwa kwa kila mwaka tarehe 16 ya mwezi wa 6. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na afisa maendeleo. Jina langu naitwa Ramla Masali, karibu sana. Kuelekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika duniani, mmekuwa mkishughulika vipi na changamoto za watoto?
Asante sana. Siku ya mtoto wa Afrika ni siku tu, ni msimu tu wa msisitizo juu ya masuala mazima ya watoto, hususan swala la haki zao, lakini pia swala la kuwalinda kutokana na ukatili wa aina mbalimbali na vitendo ambavyo wanafanyiwa ambavyo havistahili kwa usalama wao. Na sisi manispaa tumekuwa tukishughulika kushirikiana na ofisi ya ustawi wa jamii, lakini tumekuwa tukishughulika muda wote. Ni muda wote tunapambana na hii hali ambayo inaendelea kujitokeza ya ukatili wa watoto, lakini sasa inapofika kipindi hiki, kwa sababu ni siku yao, msisitizo unakuwa ni mkubwa, una mkubwa zaidi, na kukumbusha jamii kunakuwa kunaongezeka zaidi. Sasa katika siku hii tayari tumeshaanza maadhimisho ya kitaifa ni tarehe 16, na sisi tutaadhimisha kimkoa tarehe 16, tutakuwa Newala. Lakini sisi manispaa tutaadhimisha tarehe 15 sasa, ili kupisha ile ya tarehe 16 ambayo tutaenda wote Newala. Na kuelekea sasa tarehe hiyo ya maadhimisho, tumeshaanza kazi, tumekutana na wadau ili kuona namna gani tunashirikiana, kwa sababu haya mambo tunashirikiana serikali pamoja na wadau. Tunao wadau wa watoto ambao tunashirikiana nao, na mpaka ninavyoongea hapa sasa hivi timu iko mtaani inaendelea, wanaendelea kutoa elimu juu ya vitendo vya ukatili kwa watoto. Tunakwenda kwenye vijiwe vya bodaboda kwa sababu imejulikana kwamba, imeonekana pia kwamba bodaboda nao wanabeba sana watoto. Kwa hiyo kama wanawabeba, na wenyewe wanatakiwa kuchukua tahadhari wanapokuwa na watoto, na wanatakiwa pia kuwalinda hao watoto na wao wasiwe chanzo cha kufanya ukatili kwa watoto. Na tumekwenda pia kwenye masoko yetu. Kwenye masoko yetu kule kuna wazazi, na wakati mwingine tunaambia wafanyabiashara kwamba katika kufanya biashara zao wasiwahusishe watoto kwenye kazi za kufanya biashara. Mtoto anatakiwa asome, apate haki yake ya elimu, apate mahitaji yake ya msingi ambayo kimsingi ni jukumu la mzazi.
Na mwitikio upoje kwa wale ambao mnawapa elimu kuhusiana na namna ya kuwalinda watoto, kuwafundisha kazi ndogo ndogo ili tu kuepukana na hayo mambo ya ukatili, upoje kwa jamii?
Mwitikio upo, lakini bado na vitendo vinaendelea. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa hawana taarifa. Kwa mfano, unapompa taarifa kwamba unajua simu yako imesababisha mtoto ameenda kufanyiwa ukatili au amefanya ukatili, huyo mtu anaweza akasema yeye alimpa aangalie au acheze game. Kwa anaweza akaangalia kwamba akashtuka. Kwa wale ambao wanakuwa hawajui, anapokuwa anajua anakuwa na mwitikio chanya. Na mwitikio chanya upo kwa sababu kwa kweli sauti imepazwa sana. Sasa hivi kuna watoto wanajua kabisa kujilinda. Ukimwambia usinishike hapa, anaweza kumwambia hapa usinishike, akatoa taarifa. Na ninasema upo kwa sababu tuna mashauri ambayo yanakuja. Kwamba kuna watu wanajua sasa kwamba mtoto akiviashiria vinapotokea apeleke wapi, akatoe taarifa wapi. Serikali ilitoa ile namba ya kutoa taarifa, kwa watu wanatoa taarifa kule kwenye jeshi la polisi. Lakini pia kuna watu wanakuja kutoa taarifa kwamba jamani, kuna sehemu fulani kuna ukatili wa watoto wamefanyiwa. Kwa hiyo hizi kesi tunazozipata, ingekuwa jamii imenyamaza, hata hayo mashauri tusingekuwa tunayapata. Lakini kwa sababu jamii inapata elimu, inakapaza sauti, tunapata hayo mashauri ya watoto na kuweza kuyashughulikia kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria za nchi.
Na mwaka huu tangu umeanza mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa 6 hapa, takriban watoto wangapi wamepitia ukatili?
Tumeanza, nitaanza na mwaka wa tumeanza, tuna takwimu za mwezi wa saba, kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa 4 mwaka huu. Tuna takribani mashauri 173 ambayo tumeyapokea ofisini kwa ajili ya kuyashughulikia kupitia kitengo cha ustawi wa jamii. Lakini kati ya hayo mashauri sasa, ukatili unaoongoza kwa Mtwara ni utelekezaji wa watoto. Na ndio maana utawakuta wengine wanapewa kazi za kuendesha watu wenye ulemavu kutafuta kipato au wazee.
Sasa watoto wanatelekezwa sana. Kati ya hayo mashauri 119 ni watoto waliotelekezwa. Sasa tunaendelea tena kupaza sauti, na kikubwa kinachosababisha watoto kutelekezwa siko sababu mbalimbali, lakini kusambaratika kwa ndoa ni sababu inayoongoza watoto kutelekezwa.
Na matukio ya ulawiti yapo kwa kiasi gani?
Kwa matukio ya ulawiti ni ukatili ambao pia unaenda kushika kasi na ambao pia tunaupigia kelele sana. Na kama tunavyosema chanzo ni mambo mengi mengi yanasababisha, ikiwemo utumiaji wa simu na TV, vyombo vya kidigitali. Sasa katika yale matukio niliyoyasema kwamba tuna matukio kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 4, yale matukio niliyoyasema 173, matukio 27 ni ulawiti. Kwa hiyo watoto wamelawitiana au watu wazima kuwalawiti watoto. Na watoto wanalawitiana wakati mwingine wakiwa shuleni, lakini watu wazima pia wanawalawiti watoto. Kwa swala la ulawiti nalo lipo. Lipo. Sasa haya ni ambayo tunayafahamu tu. Ndio maana tunaitaka jamii iendelee kusema zaidi, tujue tatizo hili ni kubwa kwa kiasi gani. Kwa sababu likifichwa kwenye jamii kule, likifanyika likafichwa, hatutajua. Lakini yaliyoripotiwa kwa kipindi hicho ni hayo matukio 27 kwa mujibu wa takwimu za dawati letu la ustawi wa jamii.
Okay, sasa mmejipangaje kukabiliana na matukio haya ya ulawiti ambao unaonekana unakuja kwa kasi zaidi dhidi ya watoto?
Ukiangalia hata kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho inasema zingatia usalama wa mtoto katika vyombo vya nini? Vya kidigitali. Usalama wa mtoto na vyombo vya kidigitali. Tunasisitiza wazazi kuchukua tahadhari na simu zao, wazazi kuchukua tahadhari na televisheni zao na vyombo vingine ambavyo vinaweza vikasababisha watoto kwenda kwenye mlengo huo. Sasa sisi ni kama, yani sisi kazi yetu sisi ni kupaza sauti kwa jamii. Kwa mfano, kuna takwimu zinasema watoto kuanzia miaka 12 mpaka 17 hapo wanachezea sana simu. Sana. Sasa hao akiangalia, tukumbuke mtoto wa miaka 12 mpaka 17 ni mtoto ambaye viungo vyake vinafanya kazi, hisia zote anazo. Kwa anapoangalia kitu ambacho hakistahili ataenda tu kujaribu, kitamsisimua, ataenda kujaribu kufanya. Kwa hiyo serikali inafanya jitihada kuhakikisha kwamba kila mdau anapaza sauti na kuchukua hatua kuhusu hili jambo.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana, karibu sana. Lakini na nyinyi sasa waandishi wa habari, sawa, mnakuja mnatuhoji, tunasema. Hebu na nyinyi piteni kwenye jamii mseme kama ni vipeperushi tuwape, kama ni vitu gani, nyenzo yoyote ya kufanyia kazi ambayo mtaona kwamba inafaa kwa nyinyi kutoa elimu kupinga ukatili kwa watoto hata na kwa jamii nzima, basi tuonane, tupeane kazi na nyinyi mkafanye kazi sasa huko kwa wananchi. Muwape habari, muwape taarifa ili tushirikiane jambo liweze kuisha. Asante sana.
Asante pia mtazamaji wa Khomein Online TV kutokea hapa katika ofisi ya afisa maendeleo manispaa ya Mtwara-Mikindani. Mimi sina la zaidi, naitwa Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii upande wa Instagram na Facebook kama Khomein TV, lakini pia endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube Khomein TV.